Serikali inaanza utaratibu wa kujenga vituo vya zana za kilimo. Vituo vya zana za katika kipindi cha miaka 3 ijayo mpaka 5 tutakuwa na matrekta vijijini. Tutakuwa na matrekta. Sasa hivi mnalima kwa ekari moja bei gani kwa trekta? Kulimiwa kwa trekta ekari moja bei gani? Laki na kwa ekari. Nimeshazindua kule kanda ya Ziwa juzi nimetoka. Tumeanzisha vituo katika mikoa ya Tabora, Shinyanga, Simiyu na Mara. Serikali imetoa jumla ya matrekta 400 ambapo mkulima kule analimiwa kwa shilingi 35,000. Wakati tunaanza hii mipango watu walikuwa wanaona kwamba haiwezekani, si ndio jamani eh? Mnakumbuka wakati tunatangaza ruzuku ya mbolea watu waliona ili haliwezekani ili, si ndio? Leo ni mwaka wa tatu. Kwa hiyo niwahakikishie, sio muda mrefu mtaona baadhi ya maeneo tumeanza kupeleka matrekta. Mwaka huu Ruvuma kwenu tumejenga maghala 28, maghala 20 na hapa kwenu tumeweka ghala hili. Tutaendelea kuongeza maghala kila mwaka ili wakulima muwe mna uhakika sehemu ya kuhifadhi chakula chenu. Mimi nimalize kwa kuwatakia kila laheri. Naondoka hapa kwenu nikiwa nimewaahidi mwaka kesho kutakuwa na mashine za kusafishia. Naondoka kwenu nikiwa nimewaahidi tunaanza mfumo wa ruzuku ya mbegu za mahindi. Naondoka nikiwa nimewaahidi tunaanza utaratibu wa kuanza kujenga vituo vya kilimo. Na mwaka huu tunaanza na viwili kwenye wilaya yako, si ndio? Si ndio bana? Na imeshatangazwa. Ana yuko wapi? Si tumeshatangaza eh? Madaba. Ni wilaya hii, sawa? Kwa hiyo tunaanza kujenga vituo vya zana za kilimo. Sijui tumeelewana jamani? Ninaondoka nikiwa nimewaahidi haya mahindi second grade na third grade, hii grade ya pili na ya tatu msitupe. Sawa? Toa pumba, tia kwenye mifuko yako uliotoka nayo nyumbani, hifadhi. Nitawapeni maelezo namna gani tutatafuta wanunuzi wa kuja kuyanunua. Kwa sababu hata ukipata shilingi 60, 70 mpaka shilingi 100 kwa kilo sio mbaya. Sijui tumeelewana jamani? Badala ya kwenda kuwapa rushwa panya, badala ya kwenda kuwapa rushwa nani? Panya. Mwisho, mnavijua viwavi jeshi? Eh? Wadudu wale mnawahitaji huku kwenu? Eh? Mnawajua eh? Sawa. Serikali sasa imeanza utaratibu wa kutoa dawa za kuwaua wale wadudu bure. Mnanielewa lakini? Kwa hiyo wilaya itakapokuwa wadudu wamejitokeza, halmashauri itatuambia, sisi tunaleta dawa kwa ajili ya wakulima kupulizia. Mwisho niwatakie kila laheri, twendeni tukajiandae na msimu. Mwenyezi Mungu awajalie. Tutaendelea kuongeza machekeche hapa safari hii wakati tunakimbizana na muda kabla ya mwezi wa 11 mvua kunyesha. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu.